Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka nikusogezee yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole amevujisha voice note ya Rose Muhando, msanii wa gospel. Voice note hiyo bana, Rose Muhando amemlilia sana Jose ambaye ni producer, na Rose Muhando ametoa malalamiko yake mazito sana akisema amemtengenezea kazi mbovu wakati amelipa pesa nyingi. Rose Muhando ameahidi na amezungumza mambo mazito sana kwenye voice note hiyo. Ningependa tu ungeenda kuisikiliza hapo mbele baada tu ya kunukuu maneno aliyoyaandika Juma Lokole baada tu ya kuivujisha voice note hiyo bana. Voice note hiyo ambayo imevujishwa na Juma Lokole, alikuja akaandika hivi: ka jamani, kumekucha, akaweka emoji za kulia kama ambavyo Rose Muhando kwenye voice note hiyo anamlilia Mungu na kumlaani Jose. Hebu twende tukasikilize voice note hiyo ambayo Juma Lokole ameivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao anamlilia Jose amemtengenezea video mbovu.
Jose, director Jose, nakuita mara tatu. Hiki ulichonifanyia Mungu anakuona. Jose, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi, lakini nimemwomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini, unanitolea video mbaya, video nyeusi, watu hawaonekani hata sura, haina hata mwanga, haina hata ubora. Jose, dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Nimekutenda dhambi gani? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikia maneno ya menemene, tukakuandikia, hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa 8 usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii, na umeridhika moyo wako, naona ni sawa. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea Jose itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga, tuna akili. Lakini nasema safari nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga. Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa secular usingemtendea hivi. Mnatutendea kwa sababu mmesikia ni muziki wa gospel ndio mnatutendea hivi. Hii dhambi utaifanya mpaka lini Jose? Aishivyo Mungu aliye hai, hiki ulichokitenda kisasi Mungu lazima akulipe. Lazima Mungu akulipe. Umefanya makusudi. Miezi miwili nimefanya shooting, video inatoka leo iko namna hii. Kweli miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii? Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi? Na wewe bado ni kijana mdogo. Nasema kama ulivyoiharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako. Mungu hatakuacha salama, ili wewe pia uwe fundisho kwa watu wengine wanaotengeneza mambo haya, wanaumiza watu wa Mungu bila sababu. Nimekutenda dhambi gani? Kila pesa ulioniambia nilikulipa. Umetukesha kuanzia saa 11 mpaka saa 8 usiku. Ndio leo unakuja kututolea kitu kama hiki kweli? Kuna siri gani nyuma ya pazia? Nani amekushauri ufanye hili jambo baya hivi? Kadiri ile ile nasema, kama naabudu mizimu, mambo haya yatakuwa kwenye malango yako. Lakini kama namwabudu Mungu aliye hai, na ijulikane leo, Mungu hata nyamaza. Jose hata nyamaza. Mmezoea kututendea vibaya watu wa gospel, mkiona watu dhaifu, lakini tuna nguvu na Mungu atashughulika na wewe kama wimbo ulivyosema. Mungu atashughulika na wewe Jose kwa hiki ulichonitendea. Au nikuulize, wewe ndio mmojawapo wa wale waliolipwa pesa na kina fulani ili waniharibie jina langu, ili wanimalize, na ujue mpango mzima nyuma ya pazia. Wewe nawe ni mmojawapo. Nasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama Mungu atauhukumu kuwa mkosa. Unalipwa pesa ili uharibu kazi yangu, uharibu jina langu, ushushe thamani yangu, uharibu karia yangu. Jose, nasema namtumikia Mungu aliye hai. Nasema tena, Mungu atashughulika na wewe. Nilikulipa pesa yako, Mungu anajua. Nilifanya kazi kwa maumivu Shida zote mimi leo unanilipa ubaya ambao sikukutendea, na ungali kijana mdogo, na nimekulipa pesa nyingi. Umeamua kuifitini madhabahu ya Mungu. Mungu atakuacha salama na wewe pamoja na hao waliofanya mpango ili muharibu kazi yangu. Najua kinachoendelea Jose, huwezi kunificha, najua. Na Mungu wangu aone sirini ameliona hili, hata nyamaza. Nashtuka na nashangaa. Aibu! Wewe ni Mkristo mzima, unawezaje kujifitini mwenyewe? Mtoto wa Kikristo unathubutu kupewa pesa, unaharibu kazi ya Mungu na uko sawa kweli? Ah.
Nafikiria umemsikiliza Rose Muhando alivyokuwa anaongea kwa masikitiko na uchungu mkubwa sana. Rose Muhando ameongea kwa uchungu mkubwa sana, amemlilia Mungu na amemwapia kuwa wasanii wa gospel wanaonekana hawana nguvu, lakini wana nguvu kuliko mnavyofikiria. Anamlilia sana Mwenyezi Mungu. Lakini Jose, kwa ushauri wetu, kutana tu na huyu dada myajenge. Lakini mkali wao G yeye alikuja akamshauri Jose kwa kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi da, akaweka emoji za kulia. Hii laana kama ni kweli asemavyo Jose inakukuta, ogopa sana mtu akimshtakia Mungu tena kwa malalamiko. Mtafute malizana naye please, akaweka emoji za kulia. Mtoto wa nabii mkuu nimesema, akamalizia kwa emoji za kulia. Oh, mtoto wa nabii mkuu amesema. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, video yenyewe iko wapi kwani jamani? Akaweka emoji za kulia. Video yenyewe iko wapi kwani jamani? Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu jamaa Jau washawahi kumtoaga busha msenge sana huyu. Oh, sorry. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anasema watu hawaonekani jamani ka. Anasema watu hawaonekani jamani ka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Jose, irudie kazi ya mtumishi wa Mungu. Jose, nakushauri irudie kazi ya mtumishi wa Mungu kabla hajakufungia novea ya siku 9. Kaweka emoji za kucheka. Shauri zako. Oh, kabla hujafungiwa Jose, naomba urudie kazi hiyo bana. Lakini huyu hapa alikuja jioni ya leo akaweka emoji za kunyosha mikono. Jioni ya leo akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mpeleke Basata tutamkuta kule, alafu Mungu atamalizana naye. Oh, mpeleke Basata tutamkuta kule, alafu Mungu atamalizana naye. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani video 150,000 iwe nzuri kweli, ongeza hela. Oh, ni watu kwa kweli eh? Yani video 150,000 eh? Iwe nzuri kweli, akaweka emoji za kucheka, ongeza hela, akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Oh, video 150,000 jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamani jamani, pole sana Mama Rose, akaweka emoji za kulia. Ila na wewe Jose, kwa nini umemfanyia hivyo mama wa watu? Mungu akusamee bure. Maisha yalivyo magumu hivi, mtu anajitahidi amekupa hela yake, kwa nini umemtolea kitu kibaya? Mama angu Rose, naomba umsamehe bure, Mungu atakulipa kwa hili. Usilie mama angu, imeniuma sana jamani. Akaweka emoji za kulia za kutosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mwamba Jose hata ajali wala nini, Mwamba Jose hata hajali wala nini, lakini Jose peponi hapakufai, pita huku. Oh, Jose peponi hapakufai, pita huku eh? Pita kule bana. Oh, lakini anaongea kwa hisia sana da, anaongea kwa hisia sana da. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nitapindua ajenda, nitaharibu mipango, nitapindua ajenda, nitaharibu mipango. Jose, nenda tu kanisani ukatubu ndugu yangu mapema eh? Jose, nenda tu kanisani ndugu yangu ukatubu mapema eh? Mungu nisamehe kwa hii dhambi ambayo nimemtendea mtumishi wako, mtumishi wa Mungu Rose wa Muhando. Mdau na mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.